Amekamatwa pia mhalifu ambaye ni sugu wa kugushi nyaraka mbalimbali za serikali na zile ambazo sio za serikali kwa nia ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu na kuchafua taswira ya serikali. Mhalifu huyu amejulikana kwa jina la Mohamed Musa Mohamed maarufu kama Kibosile. Amekutwa akiwa na hati za kusafiria zaidi ya 130, lakini pia akiwa na nyaraka mbalimbali za kugushi za ofisi mbalimbali za serikali pamoja na mihuri mbalimbali ya kugushi kwa lengo la kuzidanganya taasisi mbalimbali ambazo zinahitajika kuwa moja ya vigezo aidha vya kusafiri au kupata hati hizo. Mtuhumiwa huyu amekutwa na mihuri mbalimbali, lakini pia kadi mbalimbali za kugushi za taasisi za kifedha kama CRDB na NMB kwa lengo la kuzidanganya taasisi zinazozitaka nyaraka hizo ili wahusika waweze kupata mahitaji yao. Mtuhumiwa huyu alikuwa akitafutwa muda mrefu, amepatikana na vielelezo hivyo na uchunguzi utakamilishwa haraka iwezekanavyo ili naye aweze kufikishwa mahakamani. Ipo baadhi ya mihuri ya ofisi za serikali ambazo wanatakiwa kuthibitisha uhalali wa maombi ya muhusika anapotaka kwenda, kwa mfano kusoma nje ya nchi au kwenda kutembea nchi fulani. Watu wa taasisi au balozi zinahitaji vitu kama certificate of clearance kwenye criminal records. Kwa hiyo huyu mtu ametengeneza mihuri pia ya kipolisi ya certificate of clearance. Kwa mfano, birth certificates ni muhimu sana kwa maana ya kutafuta umri wa muhusika. Huyu mhalifu ana mashine ambazo anazitengeneza hizi hati za kuzaliwa, lakini pia na mihuri yake kwa kadri inavyofanana na hati halisi za taasisi husika. Kwa mfano, kama mtu anatafuta mambo ya shule, huyu mtu ambaye ni mhalifu ana hati mbalimbali za shule mbalimbali ambazo ni za kugushi. Kwa hiyo anachokifanya, unaleta picha, unaona viko picha mbalimbali za watu ambao upelelezi unaendelea kufanyika, halafu anatengeneza, halafu anachukua pesa, halafu hizo hati zinapelekwa kwenye taasisi nyingine husika, kwa maana ya kudanganya zile taasisi. Lakini pia kama hitaji la taasisi fulani linahitaji barua kutoka kwenye serikali ya mtaa, anayo mihuri ya baadhi ya serikali, ofisi za serikali za mtaa ambayo ameitengeneza, anaigonga, na hivyo inakuwa ni rahisi kupeleka kwenye taasisi husika. Kama hitaji la ofisi hiyo ni bank statement, itategemea hitaji la mtu katika ofisi fulani. Huyu mtu anayo mihuri ya benki kama CRDB, NMB, lakini pia anaingia kwenye hizi devices, anachapa transactions za uongo za kipesa na kuweka anwani ya benki kama CRDB au NMB kulingana na akaunti ya mtu ya kudanganya kwenye taasisi husika, halafu anagonga mihuri ya benki husika, na ukiangalia kwa haraka haraka bila kufanya uchunguzi wa jambo unalolishughulikia, utaamini kabisa kwamba hii ni benki statement ya mtu ambaye amefika ofisini kwako. Kwa hiyo kama ni mkopo unaweza ukampa huku ukiamini kwamba huyu ni mtu mwenye mtaji. Lakini madhara yake kiuchumi ni kwamba baada ya tukio na marejesho kutokuwepo, utabaini kwamba huyu mtu hakuwa na uwezo wala akaunti yake haikuwa hiyo kama hati ulionayo kwenye kumbukumbu ya ofisi yako kuhusiana na benki ambayo mihuri yake ni ya kugushi. Kwa hiyo ipo mihuri mbalimbali ya kugushi ya taasisi mbalimbali ambazo kabla ya kutekeleza hitaji la mhusika huwa inahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye anafanya namna hiyo na kuchukua pesa kwa watu mbalimbali na hivyo kuweza kuathiri mifumo ya utendaji wa kazi kwenye ofisi za serikali.